Anapewa kifagio, tena anapewa mawe ya Daudi, tena anapewa sijui vitu gani, chumvi. Yaani hapo amedanganywa. Kwa sababu gani? Sio vitu vya nje tena, ni yule aliyoko ndani ya mtakatifu. Angalia jirani umwambie sio vitu vya nje tena. Amen. Ni yule aliyoko wapi? Ndani. Mabibi na mabwana, unaweza kuwa mwembamba lakini una mnene ndani yako anaitwa Kristo. Sasa hatujatambua aliyoko ndani. Ndio maana mahubiri yote inayotuonyesha kwamba tuna mapepo ndani, tunaamini haraka. Kwa sababu gani? Hatujamfahamu Kristo aliye ndani. Tunajua Yesu aliyo nje. Sasa nikisema hivyo sijui mnanielewa sasa. Yesu yule wa nje, yule aliyezaliwa hapa akiwa nje yetu, uhusiano wetu naye sasa ni wa nje. Natembea naye, nagendanga naye, nagendanga na Yesu, na kwenda takwenda na Yesu. Kwa sababu gani? Unafikiri yuko wapi? Nje. Sasa kwa sababu unafikiri yuko nje, na wewe pia unaanza kusema kama Daudi, hata nikipita kati la bonde wa mauti siogopi, kwa sababu yu pamoja nami. Yaani unafikiri tu yu pamoja na wewe. Yu ndani ya wewe. Angalia jirani umwambie yupo ndani. Sasa usipoelewa kwamba yupo ndani, utatafuta vitu gani vipo ndani. Utaambiwa kilicho ndani ni kipi, alafu utaanza kujaziwa na mahubiri ya mapepo. Uelewi kwamba ulipomwamini aliingia ndani akakaa. Oh, bado mpo? Aliingia wapi? Ndani. Akafanya nini? Akakaa. Na siete alikuja kutembea. Akimaliza Jumapili anaondoka, Jumatatu shetani anaingia. Anakaa milele. Hey. Asante kwa hayo makofi. Anakaa muda gani ndani yako? Akaibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Ameweka mstari. Sema amen. Kilichokuwa kinatenga mtu na Mungu kilifanya nini? Alibomoa. Sasa alipobomoa hivi, akamtoa Mungu ndani ya majengo, akamuingiza ndani. Sasa jengo la Mungu, ndio maana alisema vunja hili kanisa lenu hili, nitajenga la kwangu kwa siku ngapi? Wale wakamwendea wakasema, wewe kijana, sikiza. Sikiza kijana, hili kanisa iliwachukua babu zetu miaka 40 na ngapi kujenga. Wewe unasema utaibomoa alafu ujenge kwa siku ngapi? Umeruka kichwa. Hawakuelewa kanisa la kwake analolizungumzia. Amen. Ni mwili, atabomoa mwili ajenge kanisa lake kwa siku ngapi? Akishafufuka kutoka wafu, wote waaminio wako ndani yake na wamefufuka pamoja naye. Sasa wakiwa ndani yake na yeye yako ndani yao, sasa ni nani tena atakayemtoa ndani? Nani? Kwa sababu nani aliye na mamlaka kuingia ndani yako amuondoe Kristo? Ni nani? Ni maana nauliza swali, nani atakayetutenga na upendo wake Kristo? Nani? Halafu anataja vitu hapo. Je, dhiki? Je, mashutumu? Je, njaa? Je, upanga? Yaani ni kitu gani kitakacho kuondoa? Kwa sababu alipoingia ndani na yeye ukaingia ndani, kuingia kwako na kuingia kwake ndani inakufanya wewe na yeye kitu kimoja.